Maelfu ya watu huko Garsen katika kaunti ya Tana River wanahangaika kwa mwezi mmoja sasa baada ya mvua kuharibu barabara. Wakazi hao sasa wanatatizika kwa kukosa mbinu za usafiri kutokana na maji pamoja na matope barabarani. Maeneo yaliyoathirika katika kukatika kwa barabara hizo ni eneo la Chara, Handaraku, Konemasa na Hurara.
Kwa ulingamana na hao vijana bodaboda under 35 years, hatujui kama tutawatarajia mbeleni watakuwa na maisha mazuri, kwa sababu vile wanahangaika na hii barabara. Vijana wanapasuka vifua, vijana wanaanguka na mapikipiki, eti tunaambiwa tuko Kenya. Na sisi wenyewe saa hii tumekufa moyo, ni kama ambaye hatuna haja tena kupiga kura, kwa sababu hata tukipiga kura haitusaidii.
Unaona, hata nafikiri kulikuwa na senta ya mtihani hapa, imebidi tuihamishe sababu ya barabara, watoto wameenda kuingia mtihani. Kuna shule nyingine inaitwa Arap Moi. No. Kwa hivyo situation ni mbaya, chakula pia imepanda hapa. Kama kuna siku one week ago, kuna mama alikuja kujifungua hapa, lakini ikashindikana, ikabidi awe transferred hospitali nyingine, lakini sababu ya barabara ikashindikana, na mama ikabidi abebwe na pikipiki karibu saa 2 usiku.
Saa hii kuna uhaba mkubwa wa chakula hapa eneo za Mandingo, Handaraku, Kikomo, Odole, Mwanja, Chamanamuma, Shirikisho, Nduru mpaka Lailoni.
Na trakta kuanzia hapa mpaka kuanzia oda mpaka hapa ni mtu mmoja ni 400, na zamani watu wanalipa shilingi 100. Kwa saizi ya wafanyakazi, wafanyabiashara wamepata shida na shida shida shida. So kama itawezekana, tunaomba county government at least kupitia MC wetu Musa Wario Shora watusaidie. Au barabara hakuna barabara kabisa. Sasa ni almost 3 months. Tuna kuanzia mwezi wa 9 mpaka saizi.